Karibuni Tanzania Tech. Leo naenda kuonyesha njia mpya na rahisi kabisa ambayo itaweza kusaidia wewe kuzuia notification ambazo zinasumbua sana kwenye simu yako kwa urahisi kabisa. Unachotakiwa guys kufanya ni kutembelea link iko hapo chini, kisha download application inaitwa STFPO. Application hii inapatikana kwenye soko la Play Store, inaitwa STFO na unaweza kuidownload kupitia link iko hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii guys, unachotakiwa kufanya ni kufungua application hii, kisha utabofya kitufe cha jumlisha ambacho kiko chini upande wa kulia. Baada ya kubofya hapa guys, unachotakiwa kufanya sasa ni kuchagua ni kitu gani ambacho application hii itaweza kufanya pale ambapo utapokea message ya aina fulani. So hakikisha hatua ya kwanza iko kwenye any application. Kwenye hatua ya pili guys, unachotakiwa kufanya ni kubofya hapa palipoandikwa anything, kisha moja kwa moja click hapa palipoandikwa adverts, na moja kwa moja unachotakiwa kufanya sasa ni kubofya hii sehemu ambayo iko wazi, na unachotakiwa kufanya sasa ni kuandika neno ambalo linakuwepo kwenye baadhi ya message ambazo unakuwa unapokea. Kama umekuwa ukipokea message za soka letu na message zingine mbalimbali za promotion ambazo zimekuwa zikikusumbua sana, unachoweza kufanya kupitia application hii ni kuzizuia message hizi zisifike kwenye sehemu ya notification, na pale message hizi za aina hii zitakapofika zitakuwa dismissed na utaweza kuzipata au utaweza kuzikuta kwenye sehemu ya notification na hazitoweza kukusumbua tena mara kwa mara. So kama message ambazo zimekuwa zinakusumbua sana zimekuwa na neno labda soka letu, moja kwa moja unachotakiwa kufanya ni kuandika neno hapa soka letu, na unaweza kuweka maneno zaidi ya moja kwa kutenganisha kwa alama hii ya koma, na unaweza kuandika maneno mengi yanayokuwa kwenye message hiyo kadri uwezavyo. So mimi moja kwa moja nitaandika neno hili soka letu, na kisha baada ya hapo nita click sehemu ya done, na moja kwa moja uta click sehemu ya apply filter, na moja kwa moja utaenda kwenye hatua ya tatu ambapo unatakiwa kuchagua ni kitu gani ambacho unataka pale message ambayo yenye neno hili itakuja kwenye simu yako. So moja kwa moja uta click sehemu iliyoandikwa nothing, na moja kwa moja utaweza kuchagua rule ambayo unataka iweze kuapply pale ambapo message inapoingia kwenye simu yako yenye neno labda la soka letu au neno lolote ambalo linapatikana kwenye message yoyote ambayo imekuwa ikiingia kwenye simu yako na imekuwa ikikusumbua sana. So moja kwa moja unachotakiwa kufanya kwangu mimi labda nataka hii message iweze kuwa dismissed, so nitachagua sehemu ya dismiss, na moja kwa moja baada ya hapo nita click sehemu ya save rule, na moja kwa moja nitakuwa nimemaliza. So wakati wowote pale guys, message yoyote ile itakapokuwa inaingia yenye neno soka letu, moja kwa moja itaondolewa kwenye sehemu ya notification na sitoweza kuiona kwenye sehemu ya notification. Hivyo sitaweza kupata usumbufu wa kutana na message nyingi ambazo zimejaa kwenye sehemu ya notification. So na sehemu ya notification inaweza kuwa clean na utaweza kupata message zile ambazo tu unapenda kuzisoma moja kwa moja. That's it guys, hiyo ndio njia mpya na rahisi kabisa ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo. Like, subscribe na comment. Kama una sehemu yoyote ile umekwama, unaweza kuuliza kupitia sehemu ya maoni hapo chini. Mpaka siku nyingine guys, endelea kutembelea tovuti ya Tanzania Tech. Bye.